Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Maisha na Ibrahim yalikuwaje?
Maisha na Ibrahim yalikuwa poa sana.
Yalikuwa fresh.
Yeah.
Na unaamini ni mtu ambaye uliishi naye vizuri sana?
Yaani kwenye maisha nimeishi naye vizuri na nimejifunza maisha kupitia yule mzee.
Sana.
Eh.
Na yuko wapi sasa hivi?
Yupo hapa Mafinga.
Bado yupo?
Bado yupo Mafinga.
Ah, tafadhali.
Yupo Mafinga.
Michongo?
Ah, sasa hivi ana magari tu. Ana malori tu.
Yuko Mafinga?
Yuko Mafinga.
Alishaondoka.
Yuko Mafinga. Hapana.
Saidi. Nataka uniambie siku uliyopigwa risasi ilikuwa ni siku gani, mwezi wa ngapi, nini kilitokea vizuri kabisa Side Boy?
Ilikuwa nakumbuka nilikuwa nimetoka, nilikuwa Mafinga.
Kwenye shughuli zetu za kawaida.
Za kawaida. Nilikuwa Mafinga. Ilikuwa kabla ya siku ya tukio. Ilikuwa Idi. Jumamosi, Ijumaa ilikuwa Idi. Jumapili 2000 na tarehe, na maana hapo unazungumza tarehe 28 ilikuwa Jumapili.
2004 hiyo.
Ina maana tarehe 27 Jumamosi, tarehe 26 ni Ijumaa.
Ijumaa.
Alhamisi tarehe 25 tulikaa na bosi. Akanambia mimi nakwenda Lujewa kwa ajili ya Idi. Wao ni Waislamu, lazima siku zao huwa wanaenda
aende home kidogo.
Aenda home ndio kwao. Ukikusanya mauzo Jumapili leta niletee Lujewa. Benki zilikuwa benki Mafinga hapa ilikuwa ni MB na Mkoba basi. Na sisi benki kuu ilikuwa ni CRDB na NBC ambayo ni Iringa, Eza, Njombe.
Hapa Mafinga hamna.
Ilikuwa hapa Mafinga ilikuwa CRDB na NB.
NMB.
Hapa Mafinga ilikuwa ni MB pekee na Mkoba.
Hata CRDB ilikuwa hamna.
Hata CRDB ilikuwa hamna. 2004 hiyo Edo. Sio 2014.
Kweli parefu. Parefu nimeelewa.
Kwa hiyo akanambia kusanya mauzo ya kesho Ijumaa, Jumamosi yalete Lujewa.
Saidi, mauzo ya Iringa yalikuwa yanakujaje Mafinga? Mauzo ya Makambako yalikuwa yanakujaje Mafinga?
Kwa mfano Iringa ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi kuja Mafinga kwa sababu aidha kuna gari, lazima kulikuwa kuna gari, gari zilikuwa za tenki zilikuwa nyingi. Unaweza kuna gari moja iko Iringa na mafuta yanashusha, lazima ile gari itakuja Mafinga. Mauzo ya Iringa hayakuwa makubwa kiasi hicho. Nafikiri kile kituo cha Iringa unakifahamu kiliko kule uchochoroni.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza inatumiwa tu kwenye gari, mzigo unafika.
Au muda mwingine na benki tu mwenyewe kule kule.
Ah, kule kule. Nimekuelewa kwa sababu kule si ipo. Na Makambako the same.
The same. Makambako ilikuwa tatizo kwa benki kwa sababu Makambako naye NBC ilikuwa hamna, kuna NMB tu.
Nimekuelewa. Kitambo kidogo jamani, hizi benki zilikuwa sio kote kote, 2004 hiyo.
Kwa hiyo
ilikuwa Ijumaa,
Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi.
Jumapili. Okay.
Ilikuwa Alhamisi, ina maana mauzo ya mchana yale. Ijumaa, Jumamosi.
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Ndio.
Ambazo sasa zinatakiwa zote
ziende zikanunue mafuta, ziende benki zikanunue mafuta.
Aha, ambazo hapo tunazungumzia za Iringa, za Mafinga Makambako.
Finga na Makambako. Ndio.
Zote ziende.
Ndio.
Hem, nipange vizuri hapo ikawaje?
Kweli mimi Jumapili mimi asubuhi niliamka.
Kikao na Dingi mlikaa lini?
Wawili tumekaa wawili tu.
Lini?
Alhamisi.
Tarehe 20 na
20, ina maana 25 hiyo, kama 25 au 24.
Mmekaa wawili na Dingi.
Bwana mimi naenda zangu Lujewa kwa ajili ya sikukuu kesho.
Tunaondoka na familia.
Naondoka na familia. Nikitoka Lujewa ndaenda kuwinda.
Kule kule.
Mbuga ile Ruaha.
Ah, okay. Dingi anapenda mambo ya kuwinda.
Mpaka leo anawinda. Kwa hiyo akasema mauzo, ukikusanya mauzo uyalete Lujewa. Mimi nikitoka kuwinda Jumatatu niyapitie nipeleke NBC Njombe.
Kwa hiyo uchukue za Iringa, uchukue za Mafinga, Na Makambako.
nipitie na Makambako. Nipeleke Lujewa.
Aha, umuungie kule. Nikafikiri labda kweli Makambako hamna benki pale.
Benki ilikuwa hapo NBC, ilikuwa hapo NMB.
Kwa nini usibenki pale?
Jumapili.
Aha, si benki.
Na Jumamosi ni Idi pili. Ijumaa Idi moja.
Jumamosi Idi pili. Jumapili sikukuu. Ina maana Jumapili tayari siku ya
Aha, kwa hiyo mlipokaa kile kikao tarehe 24 na mzee 25, mlijua kabisa hapa hamna ujanja, ni mpaka ziende Lujewa.
25.
Mlielewa. Saidi, kikao mlikaa wapi?
Tumekaa ofisini Kama kawaida, kama gani kitu cha ofisini, hamna mtu ambaye Hamna kitu tofauti.
kama kawaida. Yaani hamna kitu tofauti. Ndio mnavyofanyaga kila Kwamba bwana 1 2 3.
Kila siku. Kwa tunaagiza mafuta fulani fulani. Hebu angalia, pige kituo fulani kuna mafuta gani pungufu, tuagize mafuta fulani na aina gani.
Nani alikuwepo Saidi siku hiyo?
Tuko wawili tu.
Mtu mbili.
Wawili tu, mimi na yeye. Amekaa, mimi nimekaa kwenye meza, nimekaa hapo, yeye amekaa hapo, tunapiga story.
Asubuhi dingi akasepa.
Mchana.
Mchana wake. Akasepa.
Akasepa.
Nipitishe Saidi.
Baada ya kuondoka ile Jumaa nimefunga hesabu kama kawaida. Kwanza Jumamosi ile Alhamisi nikafunga hesabu kama kawaida, nikaweka ndani. Tukaendelea kuongea, tunawasiliana, simu zipo.
Yeye ameshatembea.
Ameshatembea. Lakini tunawasiliana. Kafika muda akawa amesha enda zake polini. Ijumaa kama kawaida. Mimi sina na seti mambo yanakwenda vizuri kama kawaida.
Hela ya Iringa imeshakuja.
Hela ya Iringa inakuja Jumamosi jioni sasa.
Inakuja Jumamosi, okay.
Kwa hiyo mimi na seti mambo kama kawaida.
Unajua tu hapa mimi Jumapili nanyosha.
Kwa hiyo Ijumaa ikaisha, Jumamosi ikaisha, hela ya Iringa ikaja. Haikuwa hela nyingi, ilikuwa kama milioni 5 hivi.
Ya Iringa ilikuja 5.
Na Mafinga hapa kulikuwa kuna ilikuwa kama unajua kituo kicho kinauza ni Makambako.
Makambako ndio ilikuwa inakimbiza sana.
Sana, sana.
Sio Mafinga.
Hapana.
Okay.
Makambako ilikuwa inauza sana.
Kwa hiyo hapa Iringa tulikuwa tuna milioni 5.
Mafinga hapa ilikuwa ndogo tu. Kwa haikuzidi nayo 5.
Kama 10. Ukazikusanya.
Nikazikusanya. Jumapili asubuhi nimeamka nyumbani. Nilikuwa na haisi kipindi hicho. Ndio nimetoka kuchukua, nimetoka kununua tu haisi.
Ya kwako?
Ya kwangu.
Okay.
Nilikopa mkoba.
Ulikopa mkoba. Shilingi ngapi?
Nimeshindwa kupitisha katikati hapo, nimeona mlongo utakuwa mrefu.
Lakini nilikuwa ni somo.
Edo.
Target yangu mimi Side.
Edo.
Kwenye maisha pia ulivyopambana, unajua watu wasione kama tunapambana hatupati hela.
Aha.
Tunatakiwa tunapambana, tunapoteza, tunapata. Kuna vitu ulivipata Side.
Ni kweli. Nilikuwa hapo nyuma kabla ya yote, kabla ya haisi hiyo. Ibrahimu nilimwambia bosi mimi nataka, nilimnishamwambia kama ulivyoniuliza umeniambia nilikuwa na nini.
Nimekuelewa.
Nafanya kazi naonekana mkubwa.
Unakuwepo tu.
Naonekana mkubwa afu sina kitu.
Ukakaa na bosi.
Nikakaa na bosi, nikamwambia bosi, fanya mchakato. Hata kama unanikopesha, nikopeshe. Akanunulia kipindi hicho Mafinga ndio zinaanza haisi vidaladala. Vile vidogo
vidogo vile.
Akaenda sehemu akanunua Dar es Salaam. Nakumbuka naenda kufuata mwenyewe. Nienda kununua ile gari milioni 3. Ikawa kufika Mafinga akawa nasumbua gearbox.
Ilikuwa imeshatumika.
Ilikuwa ya Dodoma huko, ilikuwa Dodoma Bookshop sijui nini. Ile gari mimi nikatafuta gearbox nyingine nikanunua. Ile gari nilinunua milioni 3. Mimi nikamuuzia mtu mmoja anaitwa Hussein Ngenzi. Milioni 3,800,000.
Gearbox ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua gearbox nilinunua sijui 500,000, sijui kipindi nakumbuka.
Ulipata faida kama 200,000 hivi.
Kitu kama hicho.
Kama 203,000. Kwa nini uliona itakusumbua?
Niliona itanisumbua. Sasa kumbe mimi nimeuza ile gari, bosi hakupenda. Lakini mimi hela nimeuza milioni 3,800,000 Yote.
Ukampelekea. Ukamwambia mkubwa hii hapa.
Mkubwa hii hapa. Kumbe mimi na mahesabu nimeshaenda nimeongea na meneja wa mkoba.
Umeshamchekecha.
Meneja wa mkoba benki nimeshaongea naye, nimemuomba nikamwambia bosi mimi sina chochote. Na maisha ya watu wananiona kama nafanya kazi hapa, lakini wewe nafikiri unafahamu maisha yangu. Kwa hiyo naomba unikope mkopo. Naomba nikope milioni 5. Nimeshaenda Dar es Salaam nimetafuta haisi. Kipindi hicho zilikuwa nauzwa milioni 6.
Sio okay.
Mpya.
Unapata safi
kabisa. Safi kabisa. Nikamwambia mimi naomba nikope milioni 5 ninunue gari. Una udhamini? Aliniuliza, nakumbuka aliniuliza kitu moja, una udhamini gani? Nikamwambia sina chochote, sina kiwanja. Mpogole.
Mpogole.
Nikamwambia sina kiwanja, akaniuliza una kiwanja? Nikamwambia sina. Akasema sasa basi mimi nitaongea na tajiri wako alafu tutajua tunafanyaje.
Okay, alafu kwa sababu kuna sehemu unafanya kazi
Zamana. Sasa nilipo kumbuka nimeuza haisi ile nimeuza sasa.
Ile milioni 3 na
kumbe bosi kile kitu kitendo amemind kwamba kwa nini mimi nimeuza gari, amenunulia gari alafu mimi nimeuza. Lakini mimi kwenye akili yangu sikutaka kumwambia kwamba gari itanisumbua.
Kitu umepewa afu unaanza kuleta leta mbwembwe.
Akamwambia mshikaji wangu Isa.
Yule dogo Isa wa pembeni.
Akamwambia bwana huyu hapa nimemnunulia gari afu ameuza.
Nimemind.
Sijapenda hichi kitendo, afu hajaniambia kwa nini ameuza. Isa akamwambia bwana, hili gari ilikuwa inamsumbua gearbox mwenyewe, umeona hata kufanya kazi kwa haifanyi kazi. Hilo deni angelipaje? Sio kwamba alikuwa amenunulia kwamba labda amenunulia anipe.
Nimekuelewa, tutakatana.
Tunakatana kwamba gari linafanya kazi unarudisha mdogo mdogo.
Nimekuelewa mdogo mdogo.
Kwa hiyo lile neno Isa alivyoniambia mimi likanifanya mimi ni mbane sana Mpogole
Ili kusudi kieleweke.
anipe mtonyo. Ni kweli uzuri akaenda akaongea na Ibrahimu, Ibrahimu akanidhamini mwenyewe.
Akaelewa.
Akaelewa. Nikachukua 4 kwa Mpogole mbenki pale.
Kwa Mpogole.
Sina dhamana wala nini.
Nimekusoma.
Mtoto wake Ibrahimu alikuwa anaenda Dubai kusalimia ndugu zake. Mama yake mdogo wanakaa Dubai, wengine wanakaa Canada. Na alikuwa anaenda kutafuta gari ya kutembelea. Kwa hiyo na mimi nikamwambia bwana, nikamwambia bwana, hii hela naomba katafutie gari Dubai.
Kamuungia. Kamtia nne yote.
Nikampatia hela yote. Kwanza nilimpatia jamaa ikawa ikafanya fanya pale kidogo. Kwa sababu si nimeshachukua.
Uhakika.
Akasema na wewe usiwe na haraka, mimi mtoto anaenda Dubai mwezi wa 8 wangapi? Hiyo hela leta tuendelee kufanyia hapa, izunguke hapa marejesho minda.
Izungushe. Tajua.
Walipoenda Dubai akaenda kununua, akanunulia ile gari
Akarudi na gari gani?
Haisi kubwa.
Hiace kubwa.